This is my talent, Masifa TV. Hello guys, habari zenu wapenzi watazamaji wa Masifa TV, Masifa Entertainment. Leo mpo na Shaida Khan, nitawafikishia taarifa. Leo tupo kwenye kipindi cha This is my talent na leo tupo shule ya AMITIE, tunakutana na wanafunzi, tunapiga maswali, tunawauliza kuhusu vipaji vyao. Leo basi mtajua mengi kuhusu wao. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima.
Mama.
Unaitwa nani?
Naitwa MC.
MC. Kwa nini ujiite MC?
Ni jina tu ambalo nimependa tu, so hilo jina la MC. Mwenyewe nijiita MC. Sasa naona limeshika. Sasa kulivyoshika mimi nikalipenda. Sasa nikiitwa MC naitikia MC. Kwa hapana, ni mtaani tu.
Hujapenda na wazazi? Kwa nini mimi nimekuuliza jina lako ambalo umepewa na wazazi wako?
Ni Ibrahim.
Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim, nataka kujua una kipaji gani labda nje na shule, nje na masomo, tuachane.
Ni so kipaji changu niseme kidogo kwa mpira nabangaiza. Yaani so mimi kipaji changu ni cha mpira hivyo hivyo, lakini sio sana. Ndio hicho kipaji changu cha mpira, najaribu.
Kwa unacheza mpira?
Najaribu kucheza mpira. Najua
Labda usha nje na shule, ukitoka shuleni unaenda mazoezini unafanya.
nitoka shuleni naangalia muda wa mazoezi, umeshaenea, tunaenda mpirani, tunafanya mazoezi, mara nachekwa, wewe hivyo na hivyo mburura hujui hivyo hivyo tu tunapambana. So
Kwa wazazi wako wanachukuliaje kipaji chako?
wazazi hawajanisupport. Wale kwanza mwenyewe tu hivi na hivi, tayari hajui kitu. So wananiachia tu hivyo hivyo tu.
Unaweza ukawaambiaje wazazi ambao hawasapoti watoto, wanaona kama vile ni uhuni, wakati unaona watu huko nje za nchi, yani watu wanafanya vizuri kwenye masuala ya mpira, unakuta unakuwa na vipaji vikubwa sana, lakini hapa unakuta watu hawasapoti watoto wao. Unawaambiaje wazazi kama hao?
So wazazi wetu kwanza wenyewe, so unajua kwanza hali hapa, so maisha hapa. Wako busy na shamba tu. So wanataka kila mtoto aige hali zao za shamba. So hivyo kama utakuwa na kipaji chako, kwani utategemea mwenyewe.
Kama Ronaldo alianza alikuwa na maisha magumu, lakini mwisho wa siku kupitia kipaji chake kimeweza kumuinua pia.
So kwanza tuko tofauti sana na wale. Unajua wako huko, sio tuko huko. So Ronaldo alikuwa kwenye familia ya maskini, lakini kipaji chake kilimuinua kwa hadi vyako vizuri. Lakini sio kama huku. Ona Kibu Denis. Alianza hivyo lakini hivi ashakuwa vizuri.
Ndio.
Na tunasikia familia zao ndio hivyo tu.
Hata wewe unaweza ukaanza chini na ukawa juu.
So inawezekana. Lakini naona mimi mbeleni nitakuwa vizuri. So nikipewa support na support mabro wako maulaya huko, anisupport nitaweza kuwa vizuri. So.
Okay, tumefurahi sana kupiga maswali na wewe. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Ya, naitwa Emedi.
Emedi. Emedi bwana, mimi nataka kujua una kipaji gani nje na shule?
Nje na shule na kipaji cha mpira.
Na unacheza mpira?
Of course.
Labda una timu ambayo unachezea?
Ya, nachezea kwenye timu ambayo inaitwa Mumbai City.
Mumbai City. Uligunduaje kipaji chako?
Kipaji changu nikigundua ambapo nilianza tu mazoezi, ni kwenda kujaribu mazoezi, nikajikuta tu zoezi la kwanza, nikajiona kama niko vizuri, nikaona acha nishikamane na mpira. Ya.
Yaani uligundua tu bado upo mdogo au umekuja kugundua kipaji chako ukiwa ushakuwa mtu mzima?
Bado mdogo, niligundua bado mdogo maana ndo nilianza kupenda mpira. Ya, nilikuwa nikiona mabro wanacheza mpira pale barabarani, mimi nakaa kwa nyuma pale mpira ukitoka nje nawapatia. Ndo nilivyoanza hivyo mdogo mdogo na mimi mpaka nikaanza ingia uwanjani.
Labda mama, dadi anachukuliaje?
Wanachukulia kawaida japokuwa dadi ndo wananisupport kidogo kidogo kwa kuninunulia viatu vya mpira, mambo kama hayo, lakini maza sio kivile.
Wewe unajisikiaje pale dadi anapokupa hela chukua kanunue kiatu cha mpira, unajisikiaje wewe kama wewe?
Najisikia faraja sana, maana sio kila dadi yake na mtu anafanyia nani mtoto wake vile kumnunulia kiatu cha mpira. Maana naona maisha ndo haya haya, maisha magumu kambini. Kwa hiyo kutoa ile 100,000 mtoto wangu aende kanunue nani kiatu ni vigumu sana. Ila yeye anajikazaga kwa miezi hata miwili ananipatia hela aenda kununua kiatu.
Na unaweza kumwahidi nini baba yako kwa sababu juhudi ambazo anazionyesha kwako, unaweza yani ni kitu gani ambacho utamfanyia labda kumuonesha, yani kumpa nguvu?
Yaani mimi nikifanikiwa kimpira, yani nikitoka kisoka kabisa, na muahidi nitamjengea nyumba kubwa sana.
Kweli?
Of course.
Yaani nitamfanyia vitu vizuri ambayo yeye mwenyewe atafurahi sana. Yeah.
Atajivunia, atasema mtoto wangu kweli nilikuwa na support kitu ambacho ni sahihi.
Hiyo ni kweli kabisa. Yaani namshukurugu sana dadi yangu kwa kunifanyia hivi kabisa, kwa kuninunulia viatu vya mpira. Yaani sikosagi kiatu ndani.
Labda unaweza kuwaambiaje wazazi wengine ambao wanabana watoto wasifanye shughuli zao, vipaji vyao unakuta vinalala, wanawaponda sana, unakuta yani hawataki.
Ya waige mfano wa mzee wangu, yaani fazangu mimi. Waige mfano wake, maana fazangu mimi hawezi akafurahiwa nikiwa sipigi mazoezi. Sina kiatu, maana mimi nikiwa sina kiatu siwezi nikapiga mazoezi wala kucheza mpira. Kwa hiyo hawezi akafurahiwa, lazima tu ataninunulia kiatu niendelee na soka. Kwa hiyo wazazi wengine wafuatilie kama mzee wangu anavyofanya hivyo. Yeah.
Sawa, nashukuru sana. Binti hapa, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Ah, bwana, unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Unaitwa Leila, jina zuri kama ulivyo.
Thank you.
Okay, unasoma kidato cha ngapi labda?
Nipo form 3.
Form 3. Labda unasomea, umechagua kusomea masomo gani?
Mi ni napenda unesi ila nasomea hapa udaktari wa mifugo.
Unasomea udaktari wa mifugo. Mi nataka kuuliza nje na shule, labda una kipaji gani?
Mimi nina vipaji vitatu.
Tutajie.
Kipaji cha kwanza napenda kuimba, kipaji cha pili napenda kuigiza, kipaji cha tatu napenda utangazaji pia kama wewe.
Wow, yani wewe ni mwimbaji, unaigiza, unatangaza. Mi nataka kujua, yani uligunduaje vipaji vyako vyote hivyo vitatu?
Ya mimi nilikuwa mara kwanza kwanza kwenye kipaji cha kupenda uimbaji, nilikuwa ni mtu ambaye napenda kanisani kuna mabinti wakiimba, yani wakiimba na mimi najisikia kwa nini nisiimbe kama wao. Yaani unajikuta naimba, nikiimba, yani navuka kama naenda kuna stage fulani hivi na mimi natamani kufika. Kwa hiyo nikajua hivyo. Na kuhusu kuigiza na mama zangu wadogo wawili walinishawishi sana, yani wakanifanya na mimi nipende ile kitu. Na isitoshe na mimi nilikuwa na kipaji pia, na wakanifungua wakaniambia una kipaji, kwa hiyo unaweza ukaigiza na unaweza ukawa kama sisi. Ehe, ndo yani wakani perform kabisa, nikasema na mimi naweza nikafanya hicho.
Yani mama zako wadogo ndo alikufanya ili yani uwe na ile nani mushika mushika ya kuigiza.
Yeah.
Kutangaza, labda ushawahi kujaribu?
Ya kutangaza nishawahi na kutangaza pia napenda, kwa sababu binti kama binti huwezi ukajishughulisha kwenye kitu kimoja au vitu viwili. Inabidi ujishughulishe kwenye vitu vingi, maana ukifeli huku unajua nikienda huku nitakuwa perfect sana, nitafanya kitu ambacho ni correct.
Mi nataka uniimbie kidogo tu. Yani waambie mashabiki ambao wanakutizama, yani utuimbie kidogo tu ili tusikie kama kweli unaweza.
Hey, jamani, umenipa mtihani. Ila okay. Mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee. Hey, niite jina langu baby, huenda nafsi yangu itapoa. Ah, shika moyo wangu baby, unavokwenda mbio na sitapona. Ah, kuna muda namwomba Mungu angekuleta mapema. Ah, ila bado sio mbaya, wewe ndo unayejua maumivu yangu.
Jamani, umeua. Yani natamani tuendelee kuimba. Jamani, unajua tena. Labda umeshawahi kufanya wimbo ukaenda studio kurekodi?
Hapana. Hapana.
Kwa nini na unaweza?
Yaani unajua mpaka unaenda studio, unaenda kutoa kitu, inatakiwa kwanza uwe unajiweza na uwe una mtu ambaye anakusapoti. Kwa hiyo mimi kupata mtu ambaye ananisapoti, kupata hapana, bado jamani, bado.
Labda kutangaza unaweza yani ukatangaza kidogo nisikie. Mimi nataka bwana Leila leo, yani wewe unihoji mimi.
Aya, jamani ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Leila Rashidi, nipo hapa na wapenzi wangu kama unavyotuona, tupo wanne hapa. Kwa hiyo nataka nimuulize dada yetu anaitwa nani na ana kipaji gani, anataka afanye nini Kwenye maisha yake ana malengo gani? Aya, tunaenda. Habari?
Safi, mzima.
Mzima, unaitwa nani?
Naitwa Shaida Khan.
Aya, leo tupo kwenye kipindi cha kujua vipaji. Una kipaji gani?
Mimi na kipaji cha kutangaza.
Wow, una kipaji cha kutangaza. Okay, la una kwenye kipaji chako unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi kwa sababu kila kazi haikosi changamoto. Na unapoanza kazi lazima tu utarajie changamoto kwa sababu changamoto ni nyingi kwenye maisha ya mwanadamu.
Kama changamoto ipi ambazo unazipitia ambazo unaona hizi changamoto kwangu ni very improved, very carrot, ni changamoto gani ambazo zinakufanya uwe una improve sana na ikufanye kitu ambacho unakifanya unaona kabisa hiki kitu kitanifikisha sehemu fulani, kwa sababu unakutana na changamoto ambazo ziko very very serious?
Unajua changamoto hazikosi kwa sababu ukija kuangalia unaweza ukaenda seti, mnaenda kuhoji, unakuta betri imeizima, nini imeharibika. Kwa hiyo hizo ndo changamoto ambazo naona kabisa hizi. Yaani unakuta unakuwa stressed katika nanili siku hiyo. Yeah.
Kwa hiyo jamani, mimi nilikuwa na mhoji dada yetu Shaida Khan kwa kutambulisha kipaji changu kama mnavyoniona, kama mnavyonisikia.
Asante sana jamani, nimeshukuru kupiga mastori na wewe kwa sababu nimeweza kujua vipaji vingi, yani mmeweza kuni surprise kwa sababu nilikuwa si, unajua kuna wanafunzi wengi unakuta wanasoma lakini hawajui vipaji vyao. Unakuta nasoma, ukimuuliza kipaji chake anakuambia mimi sijui au sina. Unaona eh? Jamani, ni muda wa maswali, mimi nataka niulize swali mmoja mmoja. Bwana dada, mimi nataka nikuulize swali langu ni hili. Nchi zote ambazo zinaongea Kifaransa zinaitwaje?
I say, swali gumu. Kwa nchi ambazo zinaongea Kifaransa, kwa mimi ninazozifahamu ni
Yaani kwa ujumla.
Kwa ujumla ni ngapi?
Taje.
French language. Mimi sijui, mimi kwenye hilo swali jamani, mimi sijui.
Umefeli. Kwa sababu tushaongea, tushasalimiana. Nani katika nani nchi zote ambazo zinaongea Kifaransa zinaitwaje?
Nchi zote ambazo zinaongea Kifaransa zipo nyingi kwa.
Ndio, yani kwa ujumla zote zinaitwaje? Lina jina lake? Nchi zote ambazo zinaongea Kifaransa zinaitwaje?
Nchi zote ambazo zinaongea Kifaransa zinaitwaje au ziko ngapi?
Yaani zote ukizijumlisha, yani kuna jina yao ambao waliipa, zinaitwaje? Hilo jina sasa ndo nataka.
Les francophone.
Oh, amepasi. Jamani, umeweza. Nini tena?
Les francophone.
Ah, wewe ni msomi eh? Unapata ngapi darasani? Ah, umeweza.
Mimi hapa sio
Wewe.
La réponse c'est le pays francophone.
Amepasi. Jamani.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Recho.
Rachel, mimi nataka nikuulize swali moja. Mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje?
Sifahamu kabisa.
Haufahamu?
Yes.
Mambo.
Poa.
Vipi? Mzima kabisa.
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Huseni.
Huseni. Huseni bwana, mimi nataka niulize. Umesikia swali lakini?
Sijalisikia vizuri.
Mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje?
Burkina Faso. Nimesahau, sikumbuki.
Ndio usomi eh?
Nasoma. Sasa
Unaitwaje?
Naitwa Brighton Ben
Mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje?
Burkina Faso. Yeah. Unaitwa Burkina Faso.
Unaitwa Burkina Faso?
Burkina Faso.
Hamna bana, umefeli. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mimi nataka kujua mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje?
Sijui dadangu. Yeah.
We, mambo vipi?
Mbona huko sisi?
Mzima.
Niko fresh.
Mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje?
Kwanza mimi nikuulize wewe jina unaitwaje?
Mimi naitwa Shaida Khan.
Shed nini?
Shaida Khan.
Ndio maana yake nini?
Mimi nakuuliza wewe sasa, mimi nitakujibu baadaye.
Ah, mimi sifahamu.
Haujui? Jamani, nani anayefahamu? Mambo vipi?
Poa poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Mji mkuu wa Burkina Faso unaitwaje?
Mji mkuu wa Burkina Faso unaitwa New York. New York.
Unaitwa Burki.
Nani? Unaitwaje?
Nchi nani capital ya Burkina Faso inaitwa Ouagadougou.
Jamani, amepasi.
Mambo vipi?
Ah, safi.
Mzima.
Mzima sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Jafari.
Unaitwa Jafari. Jina zuri.
Ah, jina zuri kweli.
Unasoma form ngapi?
Ah, from 2.
Form 2. Mimi nataka niulize swali. Umeingia kwenye chumba fulani, umekuta watu 69. Muuaji akafika kaua watu 60, panabaki wangapi?
Muuaji ameua watu 69.
Umeingia kwenye chumba unakuta watu 69. Muuaji akaingia akaua watu 60, wanabaki wangapi?
Watu 9.
Watu 9.
Umefeli. Yani umeingia kwenye chumba umekuta watu 69, muuaji akafika ameua watu 60, wanabaki wangapi?
Haya, muuaji amefika kwenye chumba akakuta watu 69. Akaua watu 60, kutabaki watu 9 kwa kuwa yeye, kutabaki watu 10 kwa kuwa yeye aliyeingia atabaki mle mle, kwa sababu kulibaki watu 9. Kwa hiyo naye akiingia kujumuisha naye wanakuja ngapi? 10. Au basi.
Ah, bwana una akili wewe? Una akili?
Tokali sana kabisa.
Mzima Unaitwa nani?
Naitwa Joe Anton D.
John Anton D. Mimi nataka kuuliza swali. Mobutu alianza kutawala mwaka gani akafa mwaka gani?
Mobutu alianza kutawala mwaka wa 1990 na
Leo swali lakini. Hey. Mobutu alianza kutawala mwaka gani na alistaafu mwaka gani?
Mwaka 1996 akaishia mwaka 997. 1997.
Okay, mambo umeelewa swali lakini?
Nimeelewa swali.
Nijibu.
Acheka tena, ongea vizuri. Uliza tena.
Yaani Mobutu alianza kutawala mwaka gani na akastaafu mwaka gani?
Mobutu alianza kutawala mwaka 1965. Akastaafu mwaka 1985.
Umefeli.
Mimi ashindwa.
Wewe shindwa.
Mimi ashindwa kweli.
Wewe shindwa wewe.
Ongea kweli?
Wewe kweli.
I say. Basi imepenya hiyo.
Okay. Nini? Mimi nataka
1965 akafariki mwaka wa 1997. Yeah.
Hatujasema kufariki.
Kustaafu.
Tumesema kustaafu.
Si ndio kustaafu, maana yeye kustaafu maana alifariki kisha akatoka madarakani.
Basi ndio mwaka huo sasa nataka.
Ni mwaka wa 1997. Kipindi 90, hapana 60. 90 yani 97 yani. Yeah, ndio Yeah.
97. Serious.
Waingereza wanasema 1900.
Umeingia kwenye Kifaransa tena.
Yeah. Si hivyo?
Yaani Wafaransa, Waingereza wanasema.
Wafaransa hao. Wafaransa wanasema.
Waingereza na
Waingereza nao. Ah, mimi sijui Kiingereza. Basi twende. 19.
Watazamaji wa Masifa TV, mlikuwa na Mishaida Khan nyuma ya kamera, Kibu Dennis. Tulikuwa AMITIE kupiga maswali na This is my talent. Tumewauliza maswali mengi, mmeweza kujibu. Tumegundua vipaji vingi vya wanafunzi, wachezaji wa mpira, waimbaji, waigizaji, na tumeweza kuwauliza maswali, wamejibu kiufasaha. Usikose kusubscribe my channel, na kusubscribe inabidi ubonyeze kengele pale ili uweze kupata notification zetu kwa haraka. Asanteni sana, msikose kuichi.